Ah, shemeji huyo. Shemeji. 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 Umependeza. Unaikumbukaga ile zawadi yako ndio kwamba nitakupa zawadi nono, kitu kinono. Ndio nimekuandalia shemeji. Na nimekuitia leo. Kwa hiyo karibu ndani.
Wewe toka. Toka nimekwambia. Toka. Sikiliza. Hicho unachokiwaza mimi nakijua. Unachokifikiria wewe mimi nakijua. Labda nikwambie kitu. Sina chochote cha kukuambia na sijui chochote. Tena ikiwezekana nenda ndani kavae nguo. Maana hiyo hali uliokuwa nayo hiyo hali wakikuta watu aibu. Toka, unanichefua.
Mzee Mponda,
Labaika.
vipi kuhusiana na swala lile la matibabu, umefikia wapi mpaka saizi? Na kama inakuwa ngumu kwenda kutibiwa kwa wataalamu, yani hospitali, basi geukia upande wa pili, nenda kwenye mitishamba ukajaribu. Umeelewa Mzee Mponda?
Nashukuru kwa ushauri wako. Nipo tayari, nitakwenda mzee wangu.
Sawa sawa,
Nitakwenda mwenyekiti.
basi fanya hivyo. Shidodo, mbona sijaona mgonjwa dalili ya kula mpaka saizi? Toka muda wote nimekuja simuoni anahangaika na swala la chakula.
Nimeongea naye wake zake, lakini hamna jibu lolote. Kwa hapo nawaza ni nende nikamtafutie chakula.
Kijana mnafiki wewe, tena una roho mbaya. Jiangalie sana Shidodo.
Mzee Mponda,
Labaika.
mbona sioni mkeo akikulisha, inakuwaje?
Hii ndio hali halisi ambayo inachoendelea hapa. Kinachoendelea hapa hali halisi ndio hiyo.
Basi pole Mzee Mponda.
Asante, nashukuru. Nashukuru, alhamdulillah.
Sababu hakuna mtu mwingine tena kumwangalia.
Sasa mimi ninachokushauri kitu kimoja, kutokana na familia jinsi ninavyoiona haiko makini.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kama mtoto wa kiume na umeamua kumsaidia, kwanza tunajua kama wewe hauhusiki, ila umeamua kutoa msaada kwenye ile familia. Sasa kuwa makini, ila kumbuka kuwa shukurani ya punda ni mateke. Umenielewa Shidodo?
Nimekuelewa mwenyekiti.
Haina shida.
Ah, sawa.
Haya haya, nashukuru.
Ah, safari njema.
Baadaye tazidi kuwasiliana, haina shida.
Ah. Haina shida mwenyekiti.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Naam.
Shemeji, kuna kitu kinanitatiza, natakiwa unisaidie.
Naam.
Hivi inawezekanaje mtu baki akasimamia mali za familia na sasa sisi wenyewe wana familia tupo, hakuna hata mmoja aliyokufa? Je, sio uonevu huo? Sio babaishaji huo?
Shemeji, mwenye mali ndio mwenye haki ya kumteua mtu, maana amekwisha muamini na haki hiyo ni ya kwake.
Je, sisi tunawezaje kumwamini mtu huyo?
Mwenye mali ndio mwenye jukumu la kumwamini nani amkabidhi mali zake asimamie. Shemeji, je, nimekujibu vizuri shemeji swali langu?
Nashukuru.
Haya, asante, tutazidi kuwasiliana.
Haya.
Haya haya.
Karibu kaka. Za safari. Safi. Shikamoo. Karibu karibu. Karibu.
Mama.
Mwanangu. Ndio wewe mwanangu.
Ndio mimi mama.
Mwanangu, nashukuru sana ulipofika. Na ungechelewa sijui kama ungenikuta. Ninavyonyanyasika hapa nyumbani mwanangu, kwa kweli naumia. Baba yako Mzee Mponda mimi wa kuninyanyasa. Ameandaa mpaka waraka. Baba yako Mzee Mponda amemkabidhi Shidodo.
Shidodo?
Ndiyo. Amemkabidhi kila kitu asimamie yeye. Kila kitu. Pia na mama yako mdogo anadiriki mpaka kuja kumpiga baba yako, wakati wa baba yako anajua kabisa anaumwa.
Wakati wote huo Bui alikuwa hapo wapi? Mbona hajanipa taarifa mapema?
Mwanangu yupo, Bui yupo, ana nafasi, ana nafasi yoyote. Na huyo Chidodo, huyo Chidodo, huyo Chidodo, huyo
Shidodo, Shidodo
ndo huyo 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 kijana huyo, yeye ndo anajifanya hapa nyumbani. Yaani hapo unavyoona kila kitu anatawala yeye, kila kitu.
Mama, nadhani sina muda wa kupoteza.
Ndio mwanangu.
Nielekeze baba amelala wapi.
Na lakini mzee Mponda, pamoja na yote nataka uende hospitali, sababu mpaka leo hatujui unaumwa nini. Mwenyekiti amekuja amekwambia, amekushauri hivyo, na mimi pia nasisitiza nataka tuende hospitali mzee Mponda.
Sawa, nashukuru Shidodo, wazo lako ni nzuri, lakini ngoja kwanza nipate pesa yangu ya korosho, kisha uza korosho zangu au nikishaletewa pesa yangu basi.
Kuhusu pesa mimi ninazo, pesa zipo, cha msingi tuwahi tu mapema kabla mambo hayajawa magumu.
Naomba nipishe.